Maisha yako. Na ndipo tunaposema ufalme wako uje. Maana yake ni nini? Maana yake ni nini? Maana yake rahisi ni kwamba Mungu ashike usukani na kuwa dereva wa maisha yako yote. Mungu ashike usukani, yaani usukani kama wa dereva kabisa. Jamani, si mnaufahamu usukani wa gari? Usukani ukinyongwa kwenda kwingine eti na gari inaelekea huko huko. Kwa sababu usukani ndio unaendesha yale matairi. Sasa ndo nasema Mungu, yani unaposema ufalme wako uje, maana yake unamuita Mungu ashike usukani wa maisha yako yote. Ashike usukani wa maisha yako yote. Kwa nini ninasema hivi? Kwa nini ninasema hivi? Mara nyingi sana kizazi cha sasa hivi kina kawaida ya kumkabidhi Mungu baadhi ya mambo na mambo mengine wanayaendesha wao wenyewe. Yaani anamwekea Mungu mipaka. Mungu nisaidie katika hili, lakini hili nitalifanya mwenyewe. Lakini nianze kukuuliza, kila mmoja hapa alipo ajiulize, kila alipo yeye, kuanzia kwenye familia. Mama, jiulize, hivi nyumbani kwangu ufalme wa Mungu upo? Ninapokaa mimi na mume wangu, sijui kama umeolewa, na watoto wangu na ndugu zangu wote ninaoishi nao, je, hapa Mungu anatawala? Nani anatawala mahali uliko? Kama ni mahali pako pa kazi, jiulize, je, hapa Mungu anatawala? Ufalme wa Mungu upo hapa? Kama ni kwenye mradi wako wa biashara, je, hapa Mungu anatawala? Kwenye biashara yangu Mungu anatawala? Pale kuna watu mnakuja kanisani, Mungu mwema, haleluya, tunakutazama tunasema tajiri huyu ana duka kubwa, lakini kule ndani kuna hirizi inayopumua masaa 24. Sijui kama mnanielewa. Tunaposema ufalme wako uje, yani hapo unapofanyia kazi, kwenye mradi wako wa biashara, kwenye shamba lako, kweli ufalme wa Mungu upo? Jamaa mmoja alikuwa tunalimaga kwa ng'ombe, ni maiki imekataa ise hapa, eti nakuja ndio penyewe hapa. Huwa tunalima kwa ng'ombe bwana, tulikuwa tunalima kwa ng'ombe. We kwenu si Kitumbili, tulikuwa tunalima kwa ng'ombe pale Lelembo. Sasa jamaa mmoja amekodi jembe la ng'ombe lije limlimie shamba. Katika kulima, katika kulima, katika kulima, ile jembe likaja likapamia kitu fulani hivi kama jiwe kucheki namna, likatoka fuvu la kichwa cha mtu. Lilipotoka lile fuvu la kichwa, sasa ule jamaa si alienda tu kulima kibarua pale, atalipwa hela. Anasema kwa kumbali ntukunu. Jamaa alipoona, unajua aliahirisha kulima. Kaambia, nendeni tu kwanza, nendeni tu, mtakuja kesho, nendeni mtakuja kesho. Nini? Hilo fuvu la kichwa sijui cha babu yake sijui nani yake, huwa ndio linalinda mazao tangu kupandwa kwa mbegu mpaka kuvunwa.
Tokeni. Nafikiri walipoenda ndio akapata nafasi ya kuzindika vizuri yule jamaa. Ndio maana tunaposema ufalme wako uje, je, kwenye miradi yako umealika ufalme wa Mungu uwepo? Au ufalme wako uje huku kanisani? Huku kanisani ndio sasa tunaingia kwenye maombi ya kuvuta uwepo wa Mungu. Unauvuta uwepo wa Mungu mpaka kwa mikono. Ndio njoo Baba, uje Mungu. Unauvuta uwepo wa Mungu kwa mikono, alafu huko nyumbani kwako kwenye familia yako, mama ukionekana au baba ukionekana, ni bora angekuwepo shetani, maana una tabia chafu kuliko za shetani. Tuna ujasiri wa kualika ufalme wa Mungu popote ninapokuwepo. Hicho ndicho alichokuwa anakitaka Yesu, na hilo ndilo kusudi la maombi. Tunaposema ufalme wa Mungu uje, uje ujitetee wenyewe, maana ufalme wa Mungu huwa hautetewi na mtu. Ukiwepo unajitetea wenyewe. Una ujasiri huo au umemkabidhi Mungu, umemwekea mipaka? Mungu njoo hapa, baada ya hapa huku niachie, huku niachie. Ndicho alichokuwa anamaanisha Yesu, kwamba mtu akija hata kuanzia kwenye ngazi ya familia yako. Tena tusianzie kwenye familia tu, familia zina watoto wako, unaweza ukalazimisha sala za huko nje, lakini nianzie kwenye ndoa. Kwenye ndoa hivi, mkishafanya ndoa, mkishafanya ibada ya pamoja, mkiingia sasa kule chumbani, huwa mnaita ufalme wa Mungu kwenye ndoa yenu? Eh? Una ujasiri wa kukaa na kusema mke wangu tuombe, mume wangu tufanye maombi, au hiyo huwa hamuijui? Yaani mkishamaliza kule na watoto, mkiingia ndani ni kila mtu na shuka lake. Tena siku hizi maendeleo kweli. Siku hizi maendeleo kweli. Yaani ukipitisha sensa hapa, si hakuna watoto. Ukipitisha sensa, wanandoa wanaoweza kujifunika shuka moja unatafuta, yaani hebu unatafuta nini? Je, hao watu wanaweza wakaita ufalme wa Mungu kwenye ndoa yao eh? Mnaweza mkaita ufalme wa Mungu kwenye ndoa yenu? Na ndio maana shetani akigundua hapo, unakuta tu balale, huyu naye eh. Siku inapita, mbili pita, wiki zinapita, miezi, huyu mwenzangu huyu sijui zile nguvu zile zimeenda wapi? Zitaendaje kama zitakuwepo zifanye nini kama hamuiti ufalme wa Mungu uje? Hivi nyewe mnafikiri ufalme wa Mungu unafanya kazi nyingi, wakati mwingine hata kuwaweka fiti tu. Mnauita ufalme wa Mungu. Hivi nyewe mnafikiri Yesu alikuwa anatukaririsha tu hii sala hapa? Shika ujasiri, sema ufalme wa Mungu uje, kuanzia watoto ufalme wa Mungu, mabinti wa kazi, vijana wa kazi tunaoishi nao, ufalme wa Mungu umekuja. Kila kitu kinaenda kimenyoka. Binti wa kazi akipika chakula kimeiva vizuri, adabu nzuri, ufalme wa Mungu. Sio unasubiri kanisani huku unawahi mchungaji kabla hajaanzisha ibada hapa, mmejaa hapa mbele, Hey, piga mapambio hapa. Hey, Mungu anakaa katika sifa, Mungu anakaa katika sifa. Mnaweka hey, uwepo wa Mungu, uwepo wa Mungu ulijaze kanisa. Kanisa litajazwa huko unakotoka pakoje? Hebu acheni uchezo. Ita ufalme wa Mungu popote. Nini kinatawala mahali ulipo? Naomba mjue shetani anachowazaga ni kipi, kama hamjui kwamba unapocheza cheza na Ukristo wako, shetani huwa kuna vitu anapanga. Hebu ndugu yangu nisomee Isaya 14:13. Isaya 14:13.
Isaya 14 mstari wa 13. Neno la Mungu linasema hivi: Nawe ulisema moyoni mwako, nitapanda mpaka mbinguni, nitakiinua kiti changu.
Sikiliza shetani anavyopanga, atapanda mpaka mbinguni.
Nawe ulisema moyoni mwako, nitapanda mpaka mbinguni, nitakiinua kiti changu juu kuliko nyota za Mungu, nami nitaketi juu ya mlima wa mkutano, katika pande za mwisho za kaskazini.
Safi, naomba ukae. Unapokataa kuuita ufalme wa Mungu, upande wa pili shetani anasema sasa nitakupandia mpaka juu. Yeye anapanga kupanda juu. Akipanda juu akakaa kule juu kuliko nyota za mbinguni, manake anaweza akakukandamiza wewe mlokole kwa chochote anachokitaka. Ita ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Yesu akasema huko duniani mtachemka kwa kila eneo. Salama yenu ni kuita ufalme wa Mungu. Salama yenu ni kuita ufalme wa Mungu. Hebu naomba tusimame hapa. Naomba simameni. Simameni, tunataka tuite ufalme wa Mungu kuanzia kwenye maisha yako binafsi. Utawaliwe na Mungu. Mungu akutawale siku zote za maisha, katika kila unachokisema, katika kila unachokiwaza, katika kila unachokitenda. Mwambie Mungu, shika usukani. Shika usukani, nisiende peke yangu. Peke yangu sitaweza, shetani anapanga kunipandilia juu. Sasa ili asipande juu, na kuhitaji wewe upande juu. Bwana Yesu asifiwe. Mnanielewa ninachotaka uombe hapa? Maana wakati mwingine mkiambiwa sala ya Bwana inaweza ikakuponya mpaka magonjwa, mnafikiri tu hii sala tu iliyoandikwa. Ukiita ufalme wa Mungu, gonjwa gani la shetani litakusumbua? Ita ufalme wa Mungu uje kwenye kila eneo, kuanzia wewe binafsi, mawazo yako, maneno yako, matendo yako. Ita ufalme wa Mungu kwa watoto wako, kwa familia yako na kila anayeishi pale. Ita ufalme wa Mungu kwenye miradi yako unayofanya. Unafuga kuku, unashangaa wanajifia tu, huna sababu yoyote. Ita ufalme wa Mungu. Tungekuwa na nafasi tungewapa ushuhuda hapa. Mimi nafugaga kuku nyumbani kwangu. Wakati mwingine huwa naondoka ninaombea mpaka kuku na wanapona. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mama mmoja, mke wa marehemu Kitiku, Bwana Elia. Yule mama ng'ombe wake aliugua. Ng'ombe anayetoa maziwa. Alitusurprise. Niko na mume wake naongea pale kipindi mume wake yuko hai. Akaniambia, Baba Naomi, akaja namwambia mume wake, Baba Naomi, ng'ombe anaumwa, tumempiga sindano wiki mbili mfululizo, haponi, sasa hivi anatetemeka. Sasa sitaki madawa yako, usimuite huyo daktari, njooni mshuhudie ninachofanya. Huyu mama huyu yuko msalaba mrefu pale, sijui nyie mnamfahamu, anasali wewe mama Kitiku yule. Akasema nishikieni huyu ng'ombe, tukamshika, weka mkono.
Unajua, yaani sisi wachungaji na kola zetu, ule mama aliweka mkono katika jina la Yesu, ng'ombe pona, mi nataka kunywa maziwa, usiniletee kabisa hii ya kuninyima maziwa. Nataka kunywa maziwa, nataka watoto wangu wanywe maziwa. Kesho yake mama alikamua, sijui lita ngapi, nimesahau. Nini aliita ufalme wa Mungu mpaka kwa mwenye mradi wake. Nataka ufumbue kinywa chako, mwite Mungu. Wewe unafahamu ni maeneo yapi ambayo yanahitaji Mungu ayatawale, Mungu ashike usukani. Anzia na wewe, mpeleke mahali kwingine, peleka ufalme wa Mungu, Mungu atawale. Twende mbele za Bwana. Baba, katika jina la Yesu Kristo, umetufundisha kwamba ufalme wako uje, ufalme wa Mungu uje. Tuko mbele zako watoto wako, tunahitaji ufalme wako e Bwana, tunahitaji ufalme wako kuanzia kwenye maisha binafsi, kuanzia kwenye maisha binafsi, njoo kwenye familia zetu, ufalme wako uje, ufalme wako uje. Baba, tawala, utawala wako uje, utawala wako uje katika familia zetu, katika ndoa zetu, kwa wanaoishi na sisi. Uje Bwana kwenye mifugo yetu, kwenye ndoa zetu, kwenye miradi yetu, mashamba yetu, mashamba yetu, miradi yetu. Tawala Bwana katika jina la Yesu. Tawala yote ninayoyasema, ninayoyawaza, unayoyatenda. Mungu uje, tunakuita Bwana, tunakuita Mungu, tunaita ufalme wako. Batilisha Bwana kila kisicho chako. E Mungu tawala, tangulia e Bwana, tangulia e Mungu, tangulia e Bwana, ufalme wako uje, ufalme wako uje katika jina la Yesu. Karibu Bwana, tawala e Mungu katika jina la Yesu. Ufalme wako uje, ufalme wako uje. Endelea kuita, endelea kuita ufalme wa Mungu. Ita ufalme wa Mungu, ita ufalme wa Mungu, ita ufalme wa Mungu, ita, ita, ita kila eneo la maisha yako. Ita ufalme wa Mungu, ita ufalme wa Mungu, ita, ita ufalme uje, ufalme wa Mungu uje, ufalme wa Mungu uje, ufalme wa Mungu utawale, ufalme wa Mungu utawale katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Tawala Bwana, nisionekane mimi uonekane wewe, nisionekane mimi uonekane wewe, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Tangulia Bwana, tawala e Bwana, katika jina la Yesu.